Unaondoka hujaniachia la matumizi tena.
Na matumizi?
Ndio.
Wewe jana nimekupa shilingi ngapi?
Shilingi 1000.
Kwa hiyo
Sasa mume wangu 1000 tungekula jana mchana, tumekula usiku na leo tena hiyo hiyo shilingi 1000.
hebu ngoja kwanza wewe mwanamke. Jana hatujala?
Tumekula.
Usiku hatujala?
Tumekula.
Sasa hivi unaniomba hela ya matumizi nyingine ya nini?
Ndio pesa imeisha mume wangu.
Pesa imeisha.
Ndio.
Niliyokuachia jana. Haya makubwa. Sasa nisikilize. Nisikilize kabisa kwa makini wewe mwanamke. Jana nimekupa pesa, inatakiwa mpaka leo nile. Umenielewa? Umeshanielewa nacho?
Kwa hiyo shilingi 1000.
Yaani haijalishi. Sawa? Inatakiwa jana nimekula, leo ninaporudi nikute msosi tayari.
Ase.
Umenielewa? Nimeshazoea nikiwa nakupa hela unafanyia mambo yako. Unanunua si nini, unanunua na vocha si na nini. Sasa nisikilize. Unanisikiliza kwa makini? Wewe ni kama mwanamke. Kwa hiyo sasa inachotakiwa ujiongeze.
Anatakiwa jiongeze. Wewe si unataka jiongeze? Hayo yanaitwa mawazo ndara. Siku zote ndara inatamani kulala kitandani lakini haitofanikiwa. Akute umeivisha. Unatakiwa ujiongeze wewe mwanamke. Huyu anachokihitaji yeye anafika anakula tu. Mwanaume huyu amekwambia ujiongeze ni kwamba amekuruhusu ufanye unachokihitaji ili uweze kupata pesa. Wewe ni dhahabu. Wewe ni yai. Na yai siku zote huwa ni la kutafunwa tu. Kwa hiyo huyu bwana anahitaji wewe utafunwe ili uweze kumletea chakula kizuri ndani. Wakati mwingine wewe unaondoka bila hata kumwaga. Unakwenda ili mradi tu yeye ale. Itakuwa ni point nzuri sana hiyo. Anahitaji kukuta chakula kimeiva. Alafu haja acha matumizi. Tumia udhahabu wako.
Baba, niagizwa hela ya mboga na hela ya chumvi.
Mboga na chumvi. Hii hapa.
Na hela ya mchele.
Hela mchele.
Baba, naomba hela ya chumvi na mboga.
Chumvi na mboga? Chumvi na mboga saizi naenda kupika saizi. Hii hapa.
Na hela ya mchele.
Hela mchele si ulikuwepo huko?
Umebaki kidogo.
Hiki kidogo mnakulaje huko? Hiki kidogo mchele nimeacha mwingi kabisa, walete hiyo.
Oh my God.
Aye, nenda.
Jesus is Lord.
Atingondoro, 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 atingondoro. Ay, nikala siye, asiye, asiye. Ay, ay. Asanene, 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 asanene. Asanene, asanene. Karibu kijana, karibu. Karibu sana.
Asante mganga.
Usiogope. Kaa hapa kijana. Atingondoro, atingondoro. Wakine, wakine, wakine. Kijana, una matatizo.
Ndio mganga. Naomba unisaidie mganga.
Kijana, una matatizo mengi. Usiogope, utapata msaada.
Naomba unisaidie mganga. Naomba unisaidie sana. Napata shida kweli. Kama umeshaliona tatizo langu naomba unisaidie. Mimi mganga kiukweli natafuta pesa naipata pesa yangu, lakini inapopotelea mimi sijui inaenda wapi. Naomba unisaidie mganga kama unaweza kunisaidia hilo tatizo.
Gisewinji, giwinji. Kijana, wameshakusikia wakuu. Una matatizo mengi. Shida hiyo, shida hiyo. Naona una shida moja. Chuma ulete.
Mganga, hiyo hiyo chuma ulete hiyo.
Yaani hiyo hiyo ndo ananikomeshaga sasa. Nikiweka hela hata milioni 15 ndani sizikuti. Mimi najiuliza pesa yangu inaenda wapi? Mganga, naomba unisaidie. Kama unamfahamu huyo mtu ikiwezekana uniambie, unionyeshe. Mimi nikamfanyie kazi huyo mwamba.
Hapana kijana, sio hivyo. Wale ni watu wasioonekana. Chuma ulete ni wale watu wasioonekana, wanapata pesa bila kuonekana.
Watu wasioonekana
Ndiyo kijana.
wanawezaje kuchukua pesa kwa mtu wakati hawaonekani?
Ni kazi ndogo sana, ndio maana umekuja kwangu.
Naomba unisaidie mganga, naomba unisaidie mganga. Nisaidie hilo tatizo langu liishe. Nashindwa hata kufanya biashara zangu huko kwa sababu ya watu kama hao mganga. Naomba unisaidie.
Nitakusaidia kijana. Uko tayari?
Niko tayari mganga kwa lolote, nipo tayari kwa lolote.
Sasa sikiliza, nakupa shati la kwanza.
Ndio mganga.
Nahitaji mavi ya tumbili bikra hapa. Mavi ya tumbili bikra.
Mavi ya tumbili bikra.
Ndiyo.
Mimi nitayatoa wapi mganga? Ah, mganga naomba unibadilishie japo sharti mganga, hilo siliwezi hilo. Ikiwezekana basi hata mimi nifanye niwe chuma ulete. Niwe hata mkuu wao chuma ulete. Ili sasa mimi sasa wao wanatafuta hela wananitafutia mimi. Wao wananitafutia mimi.
Kijana, umeweza, umeweza. Unahitaji kuwa chuma ulete na wewe ili utajirike zaidi.
Niwe chuma ulete mimi. Ili sasa hao chuma ulete wao wananitafutia mimi.
Ndiyo.
Kwa sababu wao wameninyosha kwa muda mrefu sana. Sasa mganga, kama unaweza, mimi ndo nataka niwe mkuu wa chuma ulete.
Kabisa, unahitaji kuwa mkuu wao. Sasa naomba uamke, simama juu, simama nikugeuze. Unaona hii? Na kuona hapa, utakapotoka hapa utaenda kuwa mkuu wao. Sasa vua nguo yako ya juu.
Unamaanisha shati?
Ndiyo, vua shati yako hiyo na uweke pembeni. Nahitaji uvue na suruali.
Mganga, nivue na suruali tena?
Ndiyo.
Wewe unataka kunifanya nini? Ah, kama ndo dawa zenyewe za hivyo, mimi sihitaji.
Kwa hiyo unabishana na mganga?
Ah, sihitaji, sihitaji. Leo na kikao na nyinyi. Na kikao na nyinyi leo. Nyinyi ndio viongozi wa baadaye. Nyinyi ndio nchi inawategemea sasa hivi. Naomba niwaambie kitu kimoja ambacho hamkitambui nyinyi. Na wewe ni funzo katika maisha yenu na mkakifanyie kazi. Mkijitizama hapo katika macho yenu na akili zenu, mnaweza mkajiona kama mna akili sana. Lakini nyinyi mnapotoshwa. Mnapotoshwa kwa bila kujua kwamba nyinyi mnapotoshwa. Njia mnaiona mnapitishwa kwenye kichaka. Mtanielewa tu. Mimi leo mtanielewa. Ni kwa nini wazungu wakienda shule wanakwenda na nywele zao automatically? Yaani nywele imesimama, tena wanapewa mpaka vichanuo. Wanakwambia chana nywele zenu mwende shule mkiwa mmependeza. Lakini nikiwatizama nyinyi wote hapa ni vipara. Halafu mnahitaji muwe na elimu bora. Wapi? Elimu gani mnahitaji nyinyi? Elimu itakaa wapi? Naongea na nyie. Elimu itakaa wapi? Elimu siku zote huwa inakaa katika nywele. Lakini sisi tunadanganywa kwamba tunyoe nywele zetu ndipo twende shule. Hakuna, hakuna. Hayupo. Hayupo. Na kama mnanibishia, naomba niwaulize, rais wa kwanza Tanzania ni nani? Nyerere. Shenzi kabisa nyinyi. Nyinyi ni washenzi. Wala hamna akili. Akili hamna. Nyerere toka lini akawa rais wa kwanza? Nazungumzia rais wa kwanza mwanamke ni Nyerere. Nyerere ni mwanamke. Nazungumzia Samia Suluhu ndio mwanamke wa kwanza. Mwanamke.
Huyo ndo rais wa kwanza. Naye mzungumzia mimi, mnakwenda kuniambia ni Nyerere. Nyerere toka lini akawa mwanamke? Shenzi kabisa nyinyi.
Allah. Allah.
Wapumbavu.
Allah.
Lakini vile vile kama mkifuata maneno yangu nyinyi mtakuwa mmeokoka. Pale mtakapokwenda shule mmefuga afro, wakati nyinyi wa Afrika mmezoeleka kwenda mmenyoa kipara. Pumbavu, mtachapwa mpaka mnye. Shenzi kabisa. Fuga nywele uende shule uone kitakachokukuta. Leo nimemaliza kikao na nyinyi.